Haleluya! Hatujaleta habari mbaya, tumeleta habari nzuri, habari za Yesu Kristo. Hatujaleta habari za mtu yoyote wala habari za mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji au cha baba fulani au mama fulani au mchungaji fulani. Sisi hapa tulipo tumeleta habari njema, habari za Yesu, habari za kufunguliwa, habari za kuponywa. Ni kwa sababu gani? Yesu anatusababisha tunatembea, tunakula, tunajidai, tuna Yesu hata sasa, tuna Yesu ndani ya mioyo yetu. Chapa makofi na vigelegele kwa watu inasababisha baba yule ananyanyuka, mama yule anatembea, kipofu anaona, viziwi wanasikia. Ni neno la Bwana lenye nguvu, lenye uhai. Sema amen. Haleluya. Mathayo 11:28 Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimetangulia kukuambia ya kwamba jioni njema iliyokubalika mbele za Bwana ni jioni ya kuleta neno la Bwana. Ni wakati wa kula na kunywa mbele za Bwana, ni wakati wa kumheshimu Mungu. Ndio maana tuko mahali hapa, Mungu amekuheshimisha, ndio maana akakupa pumzi, ndio maana unatembea sasa hivi unajidai, unasema ya kwamba kweli Mungu alinipendelea akaniumba mimi, hajanipa makengeza. Kuna wengine washapewa makengeza. Wewe hapo ulipo Mungu anakujua sana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Mathayo 11:28 inasema ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ngoja nikuambie mwana wa Mungu ya kwamba watu wana jioni ya leo, jua ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Tunamhubiri Yesu wa Nazareti aliye hai, tunamhubiri Yesu anayeponya, anayebadilisha ndani ya mwanadamu, anayeondoa sumu ndani ya mwanadamu. Ndio maana tumeona tusikae ndani, tukatoa nje, ili na wewe usikie maneno ya Mungu, usikie habari njema, habari za kufunguliwa, habari za kuponywa, habari za kubadilishwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe makutano. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe jina la Bwana. Hebu sema yeah! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu kila itwapo leo unakuta mtu mwingine anasumbuka, anahangaika, anasema ya kwamba hapa nilipo mimi nimezaliwa kama mimi, ninateseka namna hii, nifanyaje ili nijitatue, niondokane na msiba huu, niondokane na tatizo hili, nifanyaje? Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mzito. Ni kwa sababu gani? Wengine kila itwapo leo wanalazwa sebuleni kama pikipiki. Mwana wa Mungu, nikwambie ya kwamba usilie, usiteseke. Wakulaza sebuleni, wakuambiaje? Wewe ni kuchukua hatua. Jioni ya leo tunahubiri Injili, tunahubiri Yesu mahali hapa. Chomoka kule uliko, kimbia. Yesu anakulilia, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Ndio maana akasema ya kwamba walokole, tuhubiri Injili, usituone hivyo kaanza kusema ya kwamba wale walichachanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa sisi, bali tumechangamana na Yesu. Ndio maana tuko mahali hapa tunahubiri Injili, tunahubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Nisemaje? Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu wangu, nampenda Yesu wa Galilaya. Acha nimhubiri, acha nimseme, acha niseme matendo yake. Ni kwa sababu gani? Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu. Jamani, mimi nampenda Yesu, Yesu Mnazareti, ninampenda Yesu, nampenda Yesu wangu, nampenda Yesu wangu. Ametoa sehemu ambayo sijategemea, lakini akasema ya kwamba ule mzigo nipe mimi mwenyewe nikubebe. Ndio maana unaniona.
Hapa nimesimama na kuambia na wewe kwamba lete mzigo wako ulionao, unaosumbuka nao, unaoteseka nao katika maisha yako, sema amen. Haleluya! Makutano, punga mkono wako namna hii, nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ngoja nikuambie ya kwamba wanapotuona sisi tunasimama hapa na kuhubiri, ukisema hata sasa hivi uje hapa, ukitaka kuniua mimi mpaka umuue kwanza Yesu, alafu na mimi unakuja kunimalizia. Sema amen, makutano, hebu sema amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapo Bwana hatujaja kuchafua sura, sisi tumeleta habari njema Bwana. Unapotuona namna hiyo unaanza kusema ya kwamba ngoja ni wanyemelee waolokole, wewe njoo na kukaribisha mchana peupe peupe. Nikuambie ya kwamba wachawi wana mzigo mzito, lakini jioni ya leo tunasema ya kwamba ulete huo mzigo kwa Yesu. Ndio maana nikuambie ya kwamba uchawi sio kitu, kwa sababu kazi yao hawaiheshimu. Kazi ya kufanya usiku nayo ni kazi. Sisi wenyewe ona tunahubiri mchana, nimtangaze, acha nimtangaze Yesu wangu, acha niseme ukuu wangu. Ni kwa sababu gani? Yesu ananisababisha ninatembea bila shida, ninatamka bila shida, ninadeka bila shida, ninahubiri injili bila shida. Sema amen. Haleluya. Makutano, punga mkono wako namna hii. Amen. Biblia inatuambia tubinti nato, eti kabinti umekapa hela kubwa ya kwenda kwamba nenda ukashone nguo, halafu binti kaenda kununua nguo, halafu kaikatakata. Kwanza cha kwanza anavaa kasketi kadogo, halafu au kwingine tena anaenda kununua tule tusuruali tule tubodo tule ambayo yale maswete yale mnaovaaga yale ya kufika humu, halafu anavaa anaweka kama miguu, halafu ukimwangalia tena anavaa na kablauzi kakitovu kako nje kama katochi kamlinzi kamekosa betri, eti naye anasema ya kwamba anashine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Punga mkono wako namna hii. Lakini tukikwambia ya kwamba muachie mtoto wako aje kwa Yesu, kwa Yesu ni kufundishwa, kwa Yesu ni kutembea vizuri, kwa Yesu ni kubadilika, kwa Yesu ni kufunga ndoa. Binti yako hawezi kutoroshwa halafu kupigiwa vigelegele vya miruzi na vijua wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wababa tembea, unaangalia kwamba yule baba John atanisemesha, yule baba nani atanisemesha, na bastili waya yake, na kuambia ya kwamba huo ni mzigo ulete kwa Yesu. Yesu atakuponya, atakubadilisha. Ndio maana jioni ya leo tumeleta injili, ndio maana wiki hii tuna injili ya moto moto, sema moto. Haleluya! Makutano, punga tena mkono namna hii, mwambie ya kwamba mhubiri alikuwa anatusalimia. Simama kwa miguu yako, simama hapo ulipo kwa miguu yako, halafu mshike.